Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba kutoka Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam, makao makuu ya Ayo TV na millardayo.com. Leo nipo na Doto Saidi, ni kijana ambaye amefika hapa akiwa na malalamiko yake ambayo anataka kushare na Watanzania, lakini pia viongozi mbalimbali wenye maamuzi katika mamlaka mbalimbali waweze kusikia ili waweze kupata ufumbuzi wa tatizo lake. Yeye ni mjukuu wa familia kwa maana ya bibi na babu yake ambao wao wanamiliki nyumba, lakini nyumba hiyo kuna mtu amegushi nyaraka za hati na kwenda kukopa fedha benki. Amekopa milioni 150 kwa mara ya kwanza, akarudisha, baadaye akakopa milioni 200 hivi, lakini hati anayotumia imegushiwa na wala sio ya kwake. Sasa benki inataka kuuza nyumba. Babu yake amefariki kwa sasa, bibi yake ndo amebaki. Benki inataka kuuza hiyo nyumba, lakini ukweli ni kwamba wao wala hahusiki na huo mkopo uliochukuliwa benki. Kijana huyu amepambana kwenye maeneo mbalimbali, amefika mpaka Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam, na akaonana na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa mujibu wake, akiwa na barua ameandika kwa rais, na baadaye akaja akampa majibu. Kulikuwa na namba za simu kwenye barua, akampa majibu ya kwamba utapigiwa simu, na baadaye akapigiwa simu akasema, wakamwambia rais ameona barua yako, lakini anataka barua ile ile uichukue na uipeleke kwa waziri wa ardhi. Mambo mengi yakaendelea hapa katikati. Yeye mwenyewe atatufahamisha zaidi kuhusiana na hili na kile ambacho anakihitaji hasa asaidiwe. Mambo, uko poa?
Niko poa, asante.
Karibu sana. Hebu tuelezee scenario kwa kifupi sana, lakini kwa maelezo ambayo yamenyooka ili mtu aweze kuelewa hii issue ilivyo.
Mimi naitwa Doto Saidi, natokea Kinondoni Ananasifu. Kuna mtu na miaka 19,
Una miaka mingapi? Elimu yako ni ipi?
elimu yangu ni darasa la 7.
Okay, sawa.
Kuna mtu anaitwa Mkwabi Michael Mwanda, aligushi nyaraka za nyumba za Kinondoni Ananasifu, akaenda kukopa benki ya Arusha shilingi milioni 150 mara ya kwanza, akakopa shilingi milioni 150 wakamkopesha. Walivyomkopesha akarudisha ule mkopo wote, wakamkopesha tena, akakopa tena milioni 200 benki hiyo hiyo moja, akakopa hapo hapo kwa vigezo vile vile vya mara ya kwanza, ndo akamkopesha tena kwa vigezo vile vile, wakamkopesha tena milioni 200.
Benki hiyo hiyo. Nyumba hiyo aliyokopea ni ya nani yako?
Nyumba aliyokopea ni ya bibi yangu, bibi mzaa mama.
Bibi mzaa nani? Mama yako yupo naye bado?
Mamangu ni yupo.
Na baba yako pia yupo.
Na babangu yupo.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Ni mtoto wa pili.
Kwenye familia ya watoto wangapi?
Ya watoto watatu.
Babu yako na bibi yako nao walikuwa watoto wangapi?
Babu yangu na bibi yangu wana watoto wawili.
Okay, akiwemo mama yako na mwingine.
Na wengine wote wapo hai.
Wote wapo? Okay, sawa. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye familia imekuchagua kufuatilia hili au unashirikiana na familia kwa ujumla wote?
Hapana, kwa sababu hao wengine wapo wana kazi na bibi yangu anakaa Tanga Magomeni, ambaye huko yeye ni mwalimu, ambaye hiyo nyumba huku ni ya wapangaji tumepangisha ya Kinondoni.
Ya huku ya Kinondoni. Na ameijenga bibi yako na babu yako wote kwa pamoja kushirikiana.
Wamejenga wakati wote yupo pamoja na walioana, ila babu ametangulia mbele ya haki na bibi ameshafungua mirathi na ndo msimamizi wa mirathi.
Sawa. Mkopo ulikopa lini? Ile ulivyofuatilia kumbukumbu, alikopa kwa mara ya kwanza mwaka gani?
Ulikopa 2016 milioni 150, akarudisha, akachukua tena mwingine mwaka 2017.
Ile milioni 150. Akarudisha. Akachukua tena mwingine mwaka gani? Sawa. Tuambie, ulivyoanza kufuatilia sasa? Kwanza ilikuwaje mpaka mkagundua kwamba kuna mkopo umechukuliwa?
Tulianza tarehe 4 mwezi wa 9, tarehe 4 mwezi wa 9 bibi alipigiwa simu na watu wa benki makao makuu ya 2019.
Tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka gani?
Alipigiwa simu benki makao makuu na maofisa wa benki, akapigiwa simu kwamba anahitajika makao makuu ya benki ipo kule Kivukoni. Akafanya tarehe 20, tarehe 10 akaja akafanya safari ya kutoka Tanga kuja pale benki ili kusikiliza wamemwitia nini. Alivyoenda benki, maofisa wa benki wakamwambia, unamjua Mkwabi Michael Mwanda? Bibi akasema, na kampuni ya Manyara Rofu unaijua? Bibi akasema, Mkwabi Michael Mwanda namfahamu, ila kampuni ya Manyara Rofu sifanyeje, sifahamu. Wakasema huyo Mkwabi Michael Mwanda ambaye anamiliki kampuni ya mikate ambayo ni iko Manyara inaitwa Manyara Rofu, amekopa fedha shilingi milioni 200 benki tawi la Arusha, na dhamana ameweka nyumba yako ambayo ipo Kinondoni na Sifu. Bibi akasema kama kwa akili zangu timamu nisingedhamini huo mkopo kwa sababu ile nyumba ni ya familia yangu. Maofisa ya benki kuna karatasi wakampa kuna karatasi wakampa ili afanyeje, atie saini. Baada hapo akamwambia tunakupa siku 60 urudi ili deni lilipwe, la sivyo tunakuja kuuza nyumba.
Baada hapo sisi benki tukafungulia mashtaka Baraza la Ardhi Mahakama ya Wilaya Mwananyamala kwa mkopo ambao hatujui. Kesi ikaanza kusikilizwa. Watu wa benki walivyokuja pale mahakamani wakaja wanasema kwamba babu yangu ambaye ni anaitwa Abraham ambaye na bibi yangu anaitwa Zainabu walienda benki ya Arusha kwenda kukopa mkopo wa kwanza milioni 150 mkopo wa kwanza. Tukawauliza, babu yangu mimi ni marehemu na amekufa kabla ya mkopo. Huyo Zainabu gani alokuja na Abraham benki kuja kukopa mkopo huo? Akasema amekuja. Akaulizwa na wazee wa baraza, yule shahidi wa benki ambaye alotoa mkopo, je, unaweza kutuletea kamera za CCTV? Wakasema siku hiyo benki ilikopo haina kamera za CCTV. Wakaulizwa ilikopo haina kamera za CCTV kwa sababu gani? Wakashindwa kujibu. Mwisho yule shahidi wa benki anasema sio mimi nilotoa mkopo, alotoa mkopo amefukuzwa kazi. Akaulizwa kama alotoa mkopo amefukuzwa kazi, wewe umekuja hapa kutoa ushahidi gani? Akaambia umesoma elimu gani? Anasema umesoma shahada gani? Akasema nimesoma agriculture. Umesoma agriculture na huku benki unafuata nini?
Kasoma mambo ya kilimo.
Ana cha kunini? Ana cha kujibu. Wakaulizwa ile hati ilogushiwa ninasoma jina Isaac Abraham Mdamu ambaye mwenyewe ni nani? Ni marehemu. Benki mtamkopeshaje? Huyo Isaac Abraham Mdamu ni marehemu. Kwa hiyo benki mmemkopesha marehemu na marehemu amekufa kabla ya mkopo. Kwa hiyo marehemu amekufa kabla ya mkopo. Kwa hiyo benki kwanza mkubali mmemkopesha marehemu. Halafu kama mmemkopesha marehemu benki, sisi tunajua Abraham ni amefariki na cheti chake cha kifo hiki hapa, amekufa mwaka 1998. Kwa maana huyo Abraham gani alikuja benki kuja kukopa, sisi huyo hatufanyeje? Hatumjui. Na kama mnasema Abraham na Zainabu alikuja benki kukopa, ambao Zainabu ni mke wake, mke wake atakuwa ameacha cheti cha ndoa mahakamani. Kwa hiyo benki tunaomba cheti cha ndoa cha Zainabu ambaye ni mke wake. Benki hawana cheti cha ndoa. Benki hawana cheti cha ndoa.
Cheti cha ndoa.
Na kwa sababu tulishafungua kesi kwamba ya kugushi ambayo namtumiwa aliwatoa mtu. Baada ya hapo tukafungua kesi Oysterbay. Oysterbay baada ya kufungua kesi tukafungua kesi Oysterbay.
Wakati kesi inaendelea mahakamani mkaenda huko.
Baada ya kufungua kesi Oysterbay, kesi ile nilikopo ni kugushi. Mtuhumiwa alitafutwa baada ya upelelezi aligundulika yuko Arusha. Baada ya upelelezi alivyogundulika yuko Arusha, tukaenda polisi wakataka 1,500,000 kwenda kumkamata Arusha. Tukawapa mwaka 2000, hiyo 2021 wakataka milioni moja na
Mwaka gani hiyo? Okay. Na kesi mliofungua mahakamani 2019 iliendelea mpaka 2021.
iliendelea na hukumu imetoka mwezi huu wa 5, hukumu ndio imetoka.
Nasema, Kwa hiyo wakatakiwa kamchukue
Wakamchukua mtuhumiwa Arusha.
Arusha.
Tukawapa 1,500,000. Wakaenda na gari ndogo maaskari watatu ambaye mmoja anaitwa Morris na kwa sasa hivi amehama pale Oysterbay kituo, lakini yuko Dar es Salaam hii. Baada ya kwenda Arusha wakaenda mpaka benki ya Arusha, ile benki ya Arusha. Benki ya Arusha akasema sisi wenyewe huyu tunamtafuta kwa sababu hata sisi ametutapeli, ambaye ni huyo nani, mtuhumiwa. Baada ya upelelezi wakamkuta yuko pale National Housing Arusha, ni Arusha pale pale Arusha mjini, wakaenda wakamkamata. Baada ya kumkamata wanarudi naye maaskari kutoka Arusha wamlete huku Dar es Salaam. Kwa mujibu wa askari wanasema alikuwa wamefika Mombo pale hotelini.
Tanga hiyo.
Mtuhumiwa alikuwa ana harufu mbaya ananuka, wakamwambia aende uani akajisaidie pale hotelini. Baada ya hapo mtuhumiwa akatoroka dirishani.
Wakati askari wapo hapo.
Askari wapo. Askari wakarudi tena Arusha wakamshika mke wake, wakaja na mke wake hapa Oysterbay.
Walirudi Arusha baada ya kuja Dar kwanza au waligeuka hapo hapo Mombo?
Hapo hapo wakarudi tena Arusha, wakaipita Same, wakapita Mwanga, lile poli lote wakalimaliza, na akamkuta bado mke wake yupo kule kule walipomkamata mume wake. Baada ya hapo akarudi na mke wake hadi Oysterbay. Baada ya uchunguzi mke wake naye akakutwa na hatia, naye ni mshtakiwa namba 2, na akakubali kwamba wamefanya kosa, watauza mali zao walipe deni. Lakini
Kosa gani alikiri? Alifanya kosa gani?
alikiri kwamba mke wake yeye ndo alisimama kama Zainabu ambaye ni bibi yangu mimi benki.
Ile
Na mpaka alikuwa anagushi saini ya nani, ya Zainabu benki.
ifanani ya Zainabu
Na mume wake alisimama benki kama ni Abraham, ambaye Abraham ni marehemu na ndo mwenye ile hati.
Sasa
Lakini akatolewa kwa dhamana mke wake. Mpaka leo tunavyoongea mke wake hajarudi pale
kwa alikaa ndani kwa siku kadhaa akatolewa dhamana.
kwa dhamana. Na alomtolea dhamana ni mfanyakazi wa serikalini.
Mpaka serikalini ni ndugu yao.
Sasa naona mpaka anakuja kumtolea dhamana ni wanafahamika. Lakini baada ya kufuatilia pale polisi hawajatupa majibu yote. Kila siku tukienda tunazungushwa. Sisi tukamwandikia Mheshimiwa Rais barua Anwani yake ya Dodoma na anwani yake ya Magogoni. Tukaandika barua tukapeleka, wasaidizi wake wakasema mnaandika.
Barua nani alipeleka Ikulu?
Nilipeleka mimi hapa.
Ya Dodoma, ya Chamwino au ya Dar es Salaam?
Nilipeleka hapa ya Dar es Salaam.
Ulipofika Ikulu?
Ya Chamwino wakisema, tulivyofika Ikulu wakatupokea vizuri, wakasema unaandika pale na namba za simu.
Walikupokea vizuri tu pale.
Wakasema hatuwezi mkajibiwa kwa leo, kaeni mtapigiwa simu. Kweli tulipigiwa simu, tukaenda pale namba kwenye barua ambaye hapa namba ipo.
Ile na mliacha namba kwenye barua. Ndio akawapigia.
Tukapigiwa hii namba ya simu ya kwetu ili akati kule nasoma kama tutahitajika tutapigiwa simu.
Kwa hiyo Ikulu barua ilifika na ilimfikia Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa wasaidizi.
Kwa mujibu wa wasaidizi mpaka sisi tukapigiwa simu twende.
Na mkapigiwa simu.
Tulivyofika pale Ikulu tukaambiwa Mheshimiwa Rais ameisoma barua yenu, lakini haya maelezo mlomwandikia Mheshimiwa Rais mnatakiwa mmwandikie waziri wa ardhi, ambao mkishamwandikia waziri wa ardhi, waziri wa ardhi yeye ataenda kusikiliza majibu atakayotoa waziri wa ardhi, ambapo sasa ndo mtakuja huku tena kwa nani? Kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu hauwezi ukamwacha waziri ukaja kwa nani? Kwa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais. Hiyo ni mwaka gani sasa mmeandikia barua Mheshimiwa Rais?
Sisi tuliandika barua mwaka tarehe 19 mwezi wa 4 2021 tuliandika barua.
Okay, hapo maana yake bila shaka waziri wa ardhi wakati huo hakuwa huyu ambaye yuko sasa hivi.
Tukaambiwa tukafanya hicho kitu, tukapeleka barua ile. Tulivyopeleka barua tukaambiwa tutoe nakala tupeleke kwa IGP.
Na nakala hiyo barua unampelekea Mheshimiwa Waziri.
Hii waziri, tutoe nakala tupeleke kwa IGP, tutoe nakala tutoe nakala tupeleke TAKUKURU, tutoe nakala tupeleke kwa waziri wa mambo ya ndani, tutoe nakala tupeleke kwa mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, tutoe nakala tupeleke kwa waziri mkuu.
Umpelekee. IGP kwa sababu ya polisi na ile issue yao.
Na kote huko tukapeleka nakala, wakasema kama kuna rushwa watachunguza kwa IGP, kwa nini watu hawa mpaka sasa hivi hawajachukuliwa hatua. Tukapeleka huko barua, lakini tukampelekea barua, tukamwandikia barua mheshimiwa waziri mpaka sasa hivi na tukaambatanisha na kila kitu pale na hadi hukumu ambayo iliotolewa mahakamani, ambao benki ndo wanaonekana wao wamefanyaje, wameshinda kesi. Tukapeleka pale, lakini mpaka sasa hivi hatujaonana na nani, na mheshimiwa waziri.
Ulipopeleka kwa waziri majibu yalikuwaje? Ulifika ofisini wewe mwenyewe? Uko kwa IGP kwa mambo ya ndani ulikuwa unaenda mwenyewe?
Nimepeleka mimi kote barua.
Ulikuwa mwenyewe unaendaga mwenyewe kuna mwingine?
Mimi ndo nilikuwa naenda pote.
Okay. Najaribu kuangalia hapa. Kwa hiyo baadaye mlipofika kwa waziri wa ardhi pale majibu yakawaje?
Tulipofika kwa waziri wa ardhi tulipokelewa tu vizuri na sekretari wake, akatuambia utaratibu pale unaambatanisha kila kitu na pale pia unaacha namba za simu, mtapigiwa simu. Tukienda pale tunaambiwa waziri wa ardhi yuko Dodoma.
Kwa sababu kama 2021 waziri wa ardhi alianza kuwa 2021 mpaka mwaka 2021 waziri wa ardhi alikuwa Mheshimiwa William Lukuvi. Lakini baadaye akachukua nafasi yake Mama Angeline Mabula, kisha baadaye akaja Dr.
Lukuvi. Angelina Mabula. Waziri Slaa.
Waziri Slaa. Kwa hiyo kuniambia kuanzia Lukuvi, Mabula wakati mpaka anafika Slaa hapo bado mlikuwa bado hamjafanikiwa kupata majibu kutoka kwa waziri wa ardhi.
Hatukufanikiwa.
Pale ulikuwa na wajibu vipi ukienda ofisi ya ardhi kwa waziri wa ardhi?
Tukopo yani wanatujibu vipi? Wanasema swala lenu litafanyeje, litashughulikiwa. Na mpaka sasa hivi tunaenda pale tena kwenye ofisi ya waziri tunaambiwa, tukaambiwa waziri yupo kwenye bajeti.
Mara mwisho lini umeenda?
Hadi juzi Jumatatu nimeenda pale. Msaidizi wake anaitwa Ngoi wa pale Kivukoni, ofisi ya ardhi.
Kivukoni, ofisi ya waziri wa ardhi. Mkaambiwa waziri yuko kwenye bunge Dodoma.
Tukaambiwa wakati pale mwanzo tunaenda tukaambiwa waziri yuko Dodoma kwenye bajeti. Tukaenda tena tukaambiwa kutakuwa na kliniki ya ardhi hapa Dar es Salaam ndio tutapelekwa huko. Lakini tunaona tunafanyeje, tunazungushwa. Lakini tukifuatilia kwenye mitandao tunamwona waziri saa nyingine anakopo yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Lakini tukienda pale tunaambiwa waziri hayupo hapa Dar es Salaam, yuko Dodoma. Na swala hili limeelekea sana kwenye jinai kwa sababu hawa wote wamegushi na watu wa benki hawataki kukubali makosa yao. Na huyu aliweka hati yake ya kiwanda ambacho hicho Manyara Rofu benki, na akaweka hati, akaweka hizo nyaraka za nyumba.
Huyu ni nani? Anaitwa nani huyu aliyegushi?
Arogusha anaitwa Mkwabi Michael Mwanda.
Huyo Mkwabi ni nani? Mnamfahamu vipi? Unasema hata bibi alikwenda benki alisema anamfahamu. Ni nani?
Mkwabi ni jirani kwa sababu bibi mume wake alikuwa ni kamishna wa kazi.
Babu yako wewe.
Alikuwa ni kamishna wa kazi zamani, alikuwa anakaa posta. Walivyokuwa wanakaa posta kule kabla zile nyumba za kota hazijavunjwa. Nyumba zile zikavunjwa, kwa maana hapo ndo tulipotengana, lakini bado tulikuwa tunasaidiana kwa hali na mali kule posta.
Kwa hiyo alikuwa ni jirani yenu kule Posta.
Na kwa sababu na yeye huyu mzazi wake babake alikuwa anafanya kazi Ikulu.
Babake nani?
Babake huyu Mkwabi Michael Mwanda alikuwa anafanya kazi Ikulu, lakini sasa hivi ameshastaafu.
Okay.
Na ndugu yake anafanya kazi Ikulu pale Magogoni mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Okay.
Na babake yuko hai.
Babake huyo babake ambaye alikuwa anafanya kazi Ikulu.
Yuko hai ila amestaafu. Anakaa huku Mikocheni.
Asa. Kwa hiyo yeye aliutumia huo ukaribu wenu, walikuwa ndugu na babu yako anamfahamu, anashirikiana.
Anamfahamu, tunashirikiana kabisa. Hata anaweza akaingia pale nyumbani, ni tumeshakuwa ule ujirani umekuwa kama ni nini, kama ni ndugu. Hata kwenye msiba alikuwa anakuja, tukaendelea kushirikiana kwa hali na baada ya issue tena
Lakini baada ya issue ndio tena mawasiliano yamekata. Wale benki wanasema waliwezaje kwenda kuwapa, walivyoenda kufanya survey hawakuchunguza.
watu wa benki waliulizwa mahakamani, mlienda kufanya survey kwenye hiyo nyumba hapo Kinondoni, mlichukua masavea wa manispaa? Wakasema tukuchukua wa manispaa. Wakaambiwa mlichukua wa benki, wakasema tukuchukua wa benki, tumechukua masavea, tuna masavea yetu wenyewe binafsi. Je, hao masavea walivyoenda hapo kwenye eneo, kwenye hiyo nyumba, walimkuta mwenyewe mwenye nyumba? Wanasema hatukufanyaje, hatukumkuta. Lakini mlienda kwa mwenyekiti, hatukwenda kwa mwenyekiti. Mlienda kwa balozi, hatukwenda kwa balozi.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hii situation yote iliyotokea, umetoka Ikulu akaenda umeenda kwa waziri wa ardhi, umepeleka nakala huko kwa IGP. Kote ulienda kwa IGP mambo ya ndani ulipeleka nakala kote.
Kote nimepeleka nakala.
Mpaka sasa hivi hamna majibu umeyapata.
Mpaka sasa hivi hakuna majibu niliyopata.
Ukaamua kufanya ulirudi tena Ikulu?
Nimerudi Ikulu na Ikulu tukapewa namba ya Waziri Slaa.
Umeenda lini Ikulu?
Nimeenda mwisho kwenda Ikulu ni jana.
Yes.
Tukapewa namba ya Waziri Slaa, akasema hii ni namba yake, mpigie kwa sababu anapokea simu na ukimpa maelekezo anakusikiliza, mpigie. Lakini tukawa tunapiga kwa sababu mheshimiwa waziri ana mambo mengi, hakuwa akupokea simu na tuwezi kumpigia hapo kwa hapo.
Mpige
Huenda ipo kwenye kikao ama huenda na message, kuna message nilimwandikia ipo mle ndani ya simu, lakini tukupata majibu.
ulimwandikia message kidogo.
Nikaamua nije hapa kwa miradi hayo kama naweza kupata msaada, maana benki wanataka kutudhulumu nyumba kana kwamba na wao wana makosa vile vile.
Kwa hiyo benki wanaendelea licha ya yote yaliyotokea, benki wanasisitiza kwamba watataka kuuza nyumba.
Watataka kuuza nyumba. Kwa hiyo sisi ni mawili, tukate rufaa au tukubaliane na maamuzi, lakini benki wao ndo wameshinda. Hata tukikata rufaa tukienda huko benki wataonekana wanasheria, kwa sababu shahidi wa benki yule atafanyeje, ataitwa, ni mambo na ushahidi ni utakuwepo ni ule ule.
Mahakamani kwa mkafungua kesi, maamuzi yalikuwaje?
Maamuzi kwamba tumeambiwa sisi ambao ni Zainabu ambaye ni bibi yangu mimi alidhamini ule mkopo kwa nyumba yake.
Ndio mahakama imesema. Mpaka maamuzi ya mwisho mahakama alisemaje?
Maamuzi ya mwisho, hukumu iliyotoka pale kwenye baraza la ardhi la wilaya la Mwananyamala kwamba nini benki wao wana sheria kwa sababu sisi tumedhamini ule mkopo kwa ile nyumba,
Lakini si kuna watu wamethibitisha kama nyaraka ziligusha au
na ushahidi polisi wamepeleka pale mahakamani kwamba kuna kesi ya kugushi inaendelea.
mahakamani unaonesha,
Kwa hiyo wanaomba kesi ya ardhi isimame ili kesi ya kugushi ifanyeje iishe, lakini hakimu wa pale anaitwa Mbilinyi amekataa, ametoa hukumu, amekataa kwamba, na amekataa kwa maneno, na hata wazee wa baraza wamesema kesi imejikita sana kwenye jinai. Kwa maana kama imejikita kwenye jinai, kesi ya kugushi ifanyeje imalizike, ili kesi ya ardhi ifanyeje, kesi ya kugushi iishe, afu ndo kesi yake ifanyeje iendelee. Lakini kesi ya kugushi ikatolewa maamuzi, ya kesi ya ardhi ikatolewa maamuzi, kesi ya kugushi bado ipo, na polisi wamethibitisha yule amefoji.
lakini bado hakimu akatoa maamuzi.
Amefoji nyaraka zile zilizoombewa mkopo zimefojiwa.
Okay. Sawa. Na so mpaka sasa hivi nini kile ambacho nyewe kama familia mnakihitaji ni kitu gani?
Sisi tunahitaji tuweze kurudishiwa nyumba yetu. Benki wamtafute yule aliwatapeli, kwa sababu alishirikiana na mke wake, na mke wake yupo na alikubali kwamba yeye mke wake amesimama kama Zainabu benki na mume wake amesimama kama Abraham benki ambaye ndo mwenye ile hati. Kwa maana benki sisi waturudishie nyumba yetu na waturudishie nyumba yetu wao, benki wamtafute yule mtuhumiwa, kwa sababu rekodi zake zitakuwa kule benki wakati anaenda kuomba mkopo.
Benki wanasema wanauza, wanapanga kuuza nyumba lini, kupiga mnada au kuna zuio lipo?
Benki wao wamepata haki mwezi huu wa 5 kwamba wao ndio wanasheria, lakini sisi mwezi wa 5 mwaka huu, kwa maana sisi tuna hapo tumeambiwa siku 45.
Kesi ndio imeisha mwezi wa 5. Kwa hapo muda gani? Muondoke.
Yaani mahakamani pale tumepewa siku 45 za kukata rufaa. Kama hujafanya hivyo benki wanauza.
Na nyinyi bado hamjafanya mchakato wa kukata rufaa.
Ndio tupo kwenye, ndio tunataka kufanya mchakato wa kukata rufaa, twende kesi iende mahakama kuu division ya ardhi. Lakini hata tukienda mahakama kuu division ya ardhi, kesi ni ya kugushi, inatakiwa ende kwenye mahakama za nini, za jinai.
Okay.
Hata kule tukienda kuna haki tutakayopata. Wakati huku mahakama ya ardhi benki ndo ameonekana ana haki, na yule aliomba mkopo aligushi nyaraka
Bibi ana hizo hati zote original anazo?
na nini,
Hati original zile za nyumba bibi anazo?
hati za nyumba original anazo.
Bibi anazo. Mheshimiwa Rais anakutazama wakati huu, wasaidizi wake, lakini pia waziri Silaa, wasaidizi wake na mamlaka nyingine, IGP, kuna issue ya polisi hapa imetajwa, na watu wote ambao wana mamlaka ya kusaidia kwenye hili, wakati mkiwa mnapambana kuangalia kama mtafungua hiyo kesi, kama mtakata rufaa, lakini tayari mmepewa siku hizo kadhaa, mahakama imetoa hizo siku, licha ya kwamba unasema polisi walipeleka kule ushahidi unaonyesha kwamba wanaendelea na jitihada za kumtafuta yule mtuhumiwa ambaye amekiri mke wake kwamba aligushi nyaraka, lakini bado hakimu ametoa maamuzi ya kwamba benki iko sahihi, iendelee na process nyingine. Una kitu gani cha kuambia sasa, kitu ambacho unakihitaji Watanzania kwa ujumla, nini ambacho unahitaji wasaidie kama familia?
Mimi nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi mwenye dhamana aweze kutusikiliza na kutusaidia, kwa sababu benki wanataka kutudhulumu haki yetu, kwa sababu nyaraka zilizotumika benki zilifujiwa na yule alienda kukopa ile hati ilikuwa inasoma jina ni Abraham ambaye na yeye ni tofauti. Benki walimkopesha mtu ambaye sio mwenye ile hati. Kwa hiyo sisi kwa tunaomba Mheshimiwa Rais na Waziri wa Ardhi mwenye dhamana aweze kutusaidia.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam, makao makuu ya Ayo TV na millardayo.com. Muda si mrefu nilikuwa nazungumza na Doto Kulwa, anasema Kulwa alishafariki tayari, yamebaki Doto anaendelea kuipambania familia kubwa, hasa akiwa anapambania haki za familia. Hii ni baada ya nyumba ya babu na bibi yake ambayo walijenga kwa nguvu zao wenyewe kugushiwa nyaraka. Mtu mmoja ambaye alikuwa jirani yao amegushi nyaraka za nyumba hiyo na kwenda kujipatia mkopo benki. Awali alichukua mkopo wa milioni 150, akarudi akarejesha benki, na baadaye benki ikampatia mkopo wa shilingi milioni 200, na bibi yake akapigiwa simu ya kwamba anahitajika benki, na baadaye akapewa maelezo kwamba kuna mkopo anatakiwa kulipa. Shughuli imekwenda, kesi imeendelea kunguruma kwenye maeneo mbalimbali, polisi na hata mahakamani, lakini mahakama imehitimisha kwa kuambia kwamba wanatakiwa waondoke kwenye hiyo nyumba yao, kisha benki ifanye maamuzi ya kupiga mnada nyumba. Na mahakama imechukua maamuzi hiyo kwa mujibu wa kijana hapa, licha ya kwamba polisi walipeleka mahakamani ushahidi ya kwamba wanaendelea kufuatilia kesi na wakataka mahakama isubiri kidogo ili wamalizane na kesi ya kugushi ambayo mke wa yule ambaye anadaiwa kugushi alikiri ya kwamba alifanya hivyo, lakini bado mahakama ikamaliza kwa kutoa maamuzi na wamepewa siku kadhaa za kukata rufaa ama waruhusu benki ipige mnada. Kijana amepambana kwenda mpaka Ikulu, baadaye akarejeshwa kwenda kwa waziri, lakini bado anaendelea kupambana. Jitihada za kumpata waziri zimegonga mwamba, lakini anasema anaendelea kupambana, na ndio maana katika mapambano yake akapewa ushauri ya kwamba afike hapa Ayo TV na millardayo.com kwa sababu tunatazamwa na watu wengi, ili kila ambacho atakisema kisikike na watu wengi na aweze kupata msaada. Kamaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, kamaomba pia waziri na wananchi wengine mbalimbali kuona uwezekano wa kumsaidia ili yeye pamoja na familia yake iweze kuwa na amani, kwa sababu nyumba ni ya kwao, ni haki yao, na ikiuzwa watakuwa hawana tena mambo yatakuwa magumu, kwa sababu bibi yake anaishi Tanga, nyumba hiyo yeye ndo anaishi hapo na familia na watu wengine wachache, na wamepanga pia upande mwingine wa hiyo nyumba wamepangisha, wanachukua kodi. Kwa hiyo mambo yatakuwa magumu, hasa ukizingatia kwamba wao hawana kosa kwa mujibu wa kijana, ni mtu tu aliamua kuchukua hati zao na akaenda kugushi. Mimi naitwa Bakari Chijumba.